Yes, karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Babu Ali kutoka hapa J&R Mtita TV na leo niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata habari za kisoka. Mzee wa data, habari bwana?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Babu Ali, mimi niko vizuri, sijui wewe.
Mimi niko vizuri kabisa, nashukuru Mungu. Mzee wa data, anatajwa Joao Paulo Mota Maria, anahusishwa na Yanga. Ni kocha wa aina gani? Maana tunamsikia tu.
Kama kweli yeye ndo anapata nafasi ya kutwaa kijiti kilichoachwa na Romain Folz ambaye amevunjiwa mkataba, matarajio ni kuona Yanga ikiendelea kucheza vile ambavyo hucheza, kwa sababu yeye cheza yake mara nyingi timu alizopitia huwa anapenda kutawala mchezo akitumia mfumo wa baada ya golikipa ni 4 2 3 1. Ndivyo anavyoonyesha, ndio mfumo anaopenda kutumia uwanjani kwenye kucheza, mfumo ambao hunyumbulika pia. Kwa hiyo kama wakimpata, maanake Yanga watakuwa wanaendeleza staili ile ile ya kutoa makocha ambao walikotoka mifumo yao mama katika kucheza huwa ni baada ya golikipa ni 4 2 3 1. Kwa hiyo matarajio ni kwamba Yanga itakuwa ikicheza vile vile ambavyo ilikuwa ikicheza chini ya Nasreddine Nabi, kwa sababu mfumo wake ni 4 2 3 1, na tangu hapo Yanga mara zote wakienda sokoni kutafuta kocha huwa wanamtafuta kocha ambaye cheza yake muundo wake wa kimsingi huwa ni huu, baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji kwa maana double pivot, halafu kuna kuwa na viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, ambapo katika viungo wale wawili wa ukabaji mmoja anakuwa ni box to box akienda mbele kusaidia mashambulizi na kurudi pale wanapozuia, halafu mmoja ana sit back, muda mwingi anabaki nyuma akishirikiana na mabeki wao wakati kuhakikisha Yanga haikabiliani kwa namna hasi na mashambulizi ya kujibu ya timu pinzani. Halafu mabeki wake wa pembeni kupanda kutoa fursa kwa wale wanaotokea pembeni, mawinga kuingia ndani, kuwa supportive striker, kuwa washambuliaji wasaidizi nyuma mshambuliaji kinara ambaye huwa ni mmoja. Kwa kucheza huku ndipo tunagundua Yanga walikuwa wakimiliki zaidi mpira chini ya Nasreddine Nabi, lakini hata alipokuja Miguel Gamondi mwa Argentina alikuwa mfumo wake mama ndio huu, lakini vile vile Sead Ramovic, Hamdi Miloud, hata Romain Folz ingawa hakudumu, lakini cheza yake kwa kiasi kikubwa muundo wa kikosi huwa ni huo. Utekelezaji sasa wa muundo huo na kunyumbulika kwake unategemea na mpinzani anakuja vipi, inategemea na aina ya mechi, kwamba wakati mwingine inakuwa sio 4 2 3 1, inaweza kuwa 4 3 3, inaweza kuwa 4 4 2, kutegemea na mwenendo wa mechi. Lakini kwa maana msingi mama wa kocha huyu Joao Paulo Mota Maria, sio Mreno huyu, mfumo ni huu. Yeye ni Mreno, umri miaka 59, ameshapita timu nyingi zikiwamo hasa za kule falme za Kiarabu. Kwa hiyo kwa jumla jumla naweza kusema ikitokea yeye akatua, basi matarajio ni kuona Yanga ikiendeleza taratibu zile za kucheza kwa kumiliki zaidi mpira, kwa sababu hata katika msimu uliopita Ligi ya Mabingwa barani Afrika Yanga ilikuwa ni timu ya pili kwa kumiliki zaidi mpira baada ya Mamelodi Sundowns ambao walikuwa wakimiliki kwa wastani asilimia 64, Yanga wa pili walikuwa wakimiliki kwa wastani asilimia 59. Lakini kupiga pasi nyingi, kwa sababu Yanga msimu uliopita ilikuwa chini ya Sead Ramovic kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ilikuwa baada ya Mamelodi kwa wastani inapiga pasi 451. Timu ya pili kwa kupiga pasi nyingi ilikuwa ni Yanga, pasi 362. Kwa hiyo kwenye eneo la kumiliki mpira matarajio ni kwamba Yanga itakuwa inamiliki zaidi mpira. Utekelezaji sasa wa mambo mengine madogo madogo kwa kocha ambao ndio muhimu zaidi kwa sababu yanaipa timu matokeo huwa inatofautiana kati ya kocha na kocha, kwa sababu tumeona Nasreddine Nabi, nimekwambia mfumo wake 4 2 3 1, lakini namna alivyokuwa akicheza kuna tofauti kidogo na Gamondi 4 2 3 1, lakini yeye timu yake kuanzia katikati ya mstari wa uwanja wanapokuwa wanashambulia kasi inaongezeka maradufu. Lakini alipokuja Sead Ramovic, gusa achia twende kwao, mfumo ndio huu 4 2 3 1, wao wanapiga pasi chache lakini mara nyingi zinakuwa za kwenda mbele, japo wanakuwa katika muundo huu. Lakini alipokuja Hamdi Miloud wakawa wanamiliki zaidi, kasi sio kama ya Sead Ramovic, lakini kulikuwa na kunyumbulika panapostahili kwenda kwa kasi, na wakafanya vizuri, akaisimamia ikatoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, ikatoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Tunakumbuka vizuri. Lakini ni Sead Ramovic aliyoiongoza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Romain Folz hajaiongoza mechi nyingi Yanga, kwa sababu mechi rasmi alizoongoza ni 6 katika ligi kuu Tanzania bara, mechi 2, akishinda moja 3-0 dhidi ya Pamba, akitoa suluhu dhidi ya Mbeya City. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika mechi 2 dhidi mechi 3, kaifunga mechi zote mbili Wiliete katika raundi ya awali ile ya kuwa ni ya kufuzu hatua ligi ya mabingwa barani Afrika, akishinda ugenini 3-0, nyumbani 2-0. Lakini dhidi ya Silver Strikers iliyompalia kafungwa 1-0 kule nchini Malawi. Lakini vile vile mechi nyingine rasmi ilikuwa ni Yanga ya Jamii dhidi ya Simba ambayo walishinda bao 1-0. Kwa ujumla wake ikaonekana kana kwamba Romain Folz muunganiko bado, wachezaji namna inavyocheza, malalamiko yalikuwa mengi, ingawa hata pale alipokuwa anapata matokeo ya ushindi. Sasa ujio wa Joao Paulo Mota Maria, kama anapata hiyo nafasi, matarajio ni kwamba anakuja kuboresha namna ya Yanga inavyomiliki mpira na kutafuta ushindi, pengine kuzidi au kuwa kama vile walivyokuwa wakicheza kina Miguel Gamondi, Nasreddine Nabi, Sead Ramovic, Hamdi Miloud, akiboresha kile ambacho kilionekana upungufu chini ya kocha Romain Folz. Kwa sababu nasema hivyo, mfumo wa jumla wa kucheza kwake ni kama au waliopita, kwa sababu Yanga imekuwa ikichukua makocha ambao mifumo mama kwenye kucheza ni 4 2 3 1.
Sasa mzee wa data, nimeweza kusikia vizuri, lakini je, changamoto kwake ni zipi?
Changamoto hazikosekani. Hakuna mchezo unaohusisha binadamu halafu ukakosa changamoto hata ukiwa na kizuri kipi. Lakini kwa kocha huyu Joao Paulo Mota Maria, changamoto ambazo naziona haraka haraka ni pamoja na ukweli kwamba huwa adumu katika timu moja. Yaani kwa lugha nyingine, kwa sifa hii yeye ni kama Romain Folz. Tena yeye Romain Folz anaweza kama mwanafunzi wake katika sifa hii ya kutodumu katika timu moja. Kumbuka Romain Folz ametua Yanga akiwa hana rekodi nzuri za kudumu katika timu moja. Akiwa kama kocha mkuu, akiwa kama kocha msaidizi, alipita timu nyingi ndani ya muda mfupi. Romain Folz, natolea mfano kabla sijajibu swali lako kuhusiana na hii changamoto, ametua Yanga akiwa kuanzia 2018-19 mpaka msimu huu 2025-26 alikuwa tayari ameshapita timu 11. Unaweza ukajiuliza, yani misimu 7, klabu 11 mbalimbali akiwa msaidizi ama kocha mkuu. Hapa na naweza kutumia neno timu mbalimbali akiwa msaidizi ama kocha mkuu, kwa sababu kati ya orodha hiyo ipo timu ya taifa ya Uganda akiwa kama msaidizi, ashapita Pyramids ya Misri, ashapita kule Ghana, ashapita Botswana katika klabu kama ya Township Rollers, ashapita Horoya ya Guinea, ashapita Amazulu, ashapita Mamelodi. Kote huko amepita ni klabu nyingi takriban 11 kabla ya kutua Yanga. Lakini kote huko sifa yake kuu ni kwamba kwingineko alikuwa anadumu kwa muda mfupi sana sana, hata miezi mitatu haifiki. Kwa mfano wasifu wake unaonyesha alipita Horoya, sio? Lakini Horoya, Babu Ali na watazamaji wako, Romain Folz alitoa mwezi wa 8 akaondoka mwezi wa 10, kaiongoza mechi 2, kafungwa mechi 1, kashinda mechi 1, hayupo. Umeshaona? Katua Yanga ndani ya muda mfupi pia hayupo, akiwa ameongoza kwenye mechi rasmi 6 nilizotoka kuzitaja. Kuchanganya na mechi za kirafiki jumla mechi 12, hayupo. Sasa Joao Paulo Mota Maria kama anatua Yanga, tabia hii ya Romain Folz alikopita, ambako inawezekana kwa na sababu nyingi. Moja, labda wakati anatwaliwa na waajiri wake kabla hajatua Yanga, matarajio yalikuwa makubwa, alafu anaonekana kumbe mambo yake yako tofauti na vile inavyotarajiwa. Labda mahusiano yake na wachezaji pengine sio mazuri, ule utani wa kwamba mzee wa minuno pengine kuna kule kuko mpaka ndani ndani kwenye timu. Kwa nje inaonekana hivyo, pengine na ndani hivyo hivyo, kwa sababu ukiwa kocha wewe ndo mhimili, wewe ndo muunganishaji wa timu, kutengeneza kikosi. Mpira wa miguu ni zaidi ya pale pa kuchezea. Pengine hiyo inaweza ikawa sababu, labda matokeo, labda zinakuwa nyingi. Wale waajiri wake wanaokuwa nao karibu zaidi wanajua sababu. Yanga kwa mfano wanajua zaidi kuliko sisi tulio nje. Tulio nje ukiangalia kwenye matokeo, kwa mfano Yanga kwani ana matokeo mabaya. Sikaiongoza mechi 6, kashinda 4 zilizo rasmi, kapoteza 1 1-0, ambayo bado ana mechi ya marudiano angeweza kurekebisha matokeo. Ni kitu cha kawaida, unafungwa 1-0 ugenini alafu unakuja nyumbani kwako. Mbona Yanga yenyewe ishafungwa na CR Belouizdad kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika 3-0 na CR Belouizdad, wakaja kwa Mkapa wakashinda 4-0. Sembuse kufungwa 1-0 tena na Silver Strikers ya Malawi ambayo inakuja kwa Mkapa. Unaona kabisa kwamba pengine kuna sababu zaidi hizi, hasa mahusiano baina ya kocha na wachezaji, kocha na staff wengine wa timu wanaomzunguka, kwamba wanaona kama muunganiko huu hauko sawa, hapa hatutoboi. Kwa hiyo unakuta timu pengine zinamfungulia mlango, na hapa naijumuisha na Yanga, japo hajaniuliza kwamba so ndani ya muda mfupi ameondoka. Ukiangalia matokeo haishawishi hivyo. Walio nje wanazungumza timu haieleweki kucheza, lakini inawezekana kuna ya ndani zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi kwa mfano dhidi ya Silver Strikers, Yanga kuna nafasi walipata ambazo matatizo mengine huwezi kusema kocha ni mchezaji, goli hilo hapo mtu anapiga nje, au mtu mwenzake amefungua baada ya kumpasia anawanao anapoteza mpira, au yani matukio ya namna hiyo ambayo kwa mjumuisho wake inaonekana tatizo namba moja ni kocha, kwa sababu ndiye anayeunganisha, ndiye anaofanya wafanye hizo dribbling. Lakini mwisho wa siku ninaona kabisa kwamba pengine kuna ya ndani zaidi juu ya kocha mwenyewe na management na wachezaji ambayo anakuja kuongezewa nguvu sasa na matokeo uwanjani. Wakati unashinda inakuwa kidogo pressure inakosa sababu ya kukutoa. Inapopatikana unaondoka. Nimeeleza kidogo kwa urefu, lakini narudi kwa huyu kocha uliyeniuliza Joao Paulo Maria. Yeye naye ana move sana kati ya timu na timu. Kuanzia 2007 ashapita timu 22, yote 9. Kuanzia 2021 mpaka 2025-26 tayari ameshapita timu 13. Hebu fikiria mwenyewe ninachokisema kwamba ana move sana. Matokeo yake unashindwa kupata kwamba kwa utulivu kabisa uzoefu akiwa wapi katika michuano ipi kwa utulivu, kwa sababu anapita katika klabu, katika timu, ndani ya muda mfupi anakuwa ameshaondoka. Hii ndio changamoto naiona kubwa ambayo ndani yake ukiifungua inaweza ikazalisha changamoto nyingine ambazo ukiwa nje uzioni, akishafika ndo utaziona, ambazo bila shaka Yanga wenyewe kwa Romain Folz kwa nje walizichukulia poa wakati wanamchukua Romain Folz, ndio kwa sababu rekodi yake ilionyesha hivyo nilivyotoka kueleza kuanzia 2018 19 timu 11, wakaona potezea, tuangalie kile ambacho ameshawishiwa kama ni bora, halafu alipofika wakaona tofauti, hayupo. Sasa na huyu series mwenendo wake katika mfuatano kwenye timu alizopita anapita muda mfupi sana Babu Ali, na nitakutajia mfano, siwezi kuzungumza tu hivi. Kile ninachokwambia kwamba huwa adumu sana, kwamba tangu 2021 mpaka sasa ashapita timu 13, akianzia klabu ya Rio Branco ya Brazil. Utaona mfano kwamba kwenye hizi timu ambazo tunasema za Afrika, akiwa Sudani kwa mfano, katika klabu ya Al Hilal Omdurman inayotajwa kama mojawapo ya mfano kwamba ana uzoefu Afrika. Al Hilal Omdurman alitoa mwezi wa 7 mwaka 2021 akiwa kocha msaidizi. Kufika mwezi wa 11 akapandishwa cheo kutoka kuwa kocha msaidizi akawa kocha mkuu mwezi wa 11. Lakini mwaka unaofuatia 2022 tarehe 30 mwezi wa 6 akaondoka. Unaweza ukaona ni katika kipindi kifupi cha kuwa kama kocha mkuu, hakijatimia hata mwaka. Lakini baada ya hapo ukiangalia tena kwa Afrika, alienda katika klabu ya DC Motema Pembe. DC Motema Pembe ilikuwa mwaka 2022 tarehe 18 mwezi wa 12 katua DC Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kufika tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023 kaondoka. Unaona hapa ni kipindi takriban mwezi mmoja na siku moja au mwezi mmoja. Maana ni tarehe 18 mwezi wa 12 2022, halafu tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023 hayupo. Hiyo 2023. Lakini hata ukiangalia kwa hivi karibuni katika msimu huu huu wa 2025 tayari ameshapita timu, ameshafikia katika klabu tatu. Kwa kuanzia ilikuwa 2024 mwezi wa 9 alikuwa katika klabu ya Al Hussein ya Jordan. Lakini kufika mwezi wa 4 mwaka huu sasa tarehe 19 mwezi wa 4 kaondoka Al Hussein ya Jordan akawa hana timu. Kufika tarehe 31 mwezi wa 8 inaonekana akajiunga katika klabu ya Saham. Saham Club kajiunga nayo, yenyewe ni ya Oman, tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu, juzi tu. Lakini unajua nini kilichotokea? Kufika tarehe 21 mwezi wa 9 kaondoka Saham Club. Halafu tarehe 22 kajiunga katika klabu anayoifundisha sasa ya Al Ittihad ambayo yenyewe ipo katika Falme za Kiarabu, inashiriki ligi daraja la pili ya UAE ambayo ni Falme za Kiarabu. Mpaka sasa ishacheza mechi mbili, imefungwa moja, imetoa sare mechi moja, haijashinda. Ndiko aliko. Kwa hiyo kama anahusishwa na Yanga, maana yake akitua Yanga sasa ndani ya msimu huu au tuseme ndani ya mwaka huu 2025 tayari atakuwa anajiunga katika klabu ya 4. Si unanielewa vizuri? Sasa hili ndio ambalo kwangu naona changamoto ambayo inaweza ikawa ndani yake ina changamoto nyingine. Changamoto inayojionyesha kwa juu hapa ni kwamba hadumu katika timu moja, na kwingine ndo kama hivyo nimekutajia na tarehe kwamba ndani ya mwezi mmoja hayupo. Alikodumu sana unakuta ni miezi 6, miezi 7, lakini kwingineko ni miezi miwili hayupo, mwezi mmoja hayupo. Kama hii very latest inayokutajia ya Saham Club ya Oman tarehe 31 mwezi wa 8 2025, Halafu tarehe 21 ya mwezi wa 9 anaondoka, tarehe 22 anajiunga Al Ittihad ya Falme za Kiarabu. Kwa hiyo kajiunga mwezi wa 9, huu tuliopo ni mwezi wa ngapi? Wa 10. Akijiunga Yanga kama akitangazwa ndani ya mwezi huu, tukumbuke kwamba anatoka Al Ittihad alikojiunga tarehe 22 mwezi wa 9. Sasa hii ndio changamoto nairudia kuisema, ambayo huenda ndani yake kuna vichangamoto vingine vinavyotokea ndani yake, na hasa ikiwamo juu ya labda yale matarajio ya 4-2-3-1 kwenye kucheza inaonekana tofauti, labda namna ya mahusiano na wachezaji, namna ya mahusiano na viongozi wakuu wa klabu. Ndio maana pengine ana sifa hii ya kwamba ndani ya muda mfupi anapita katika timu nyingi nyingi nyingi, kwa sababu 2021, mwaka 2021 mpaka sasa ashapita klabu au tuseme timu 13. Nashindwa kusema klabu kwa sababu unaweza kukuta ndani yake kuna ile kuwa coordinator wa timu ya taifa ya Sudan. Kwa hiyo hatuwezi tukatumia neno klabu. Timu 13 sio idadi ndogo, Babu Ali, katika kipindi kifupi.
Mzee wa data, JOAO Paulo Mota Maria mbali na kupita timu nyingi, lakini haionyeshi kama amechukua mataji makubwa kama vile ambavyo tunaiona Young Africans, kitu ambacho anakihitaji. Hii ikoje kama kitua Yanga?
Hilo nalo ni la msingi, lakini kadri ya ufuatiliaji wangu hivi karibuni kwa klabu za Yanga, lakini sio Yanga tu, hata watani zao wa jadi Simba, huwa waangalii sana juu ya wasifu wa kocha katika kubeba mataji huko alikotoka. Kikubwa anachoangalia ni namna ambavyo uwezo wake wa kuongoza timu, uwezo wake wa kuwezesha timu ipate matokeo. Wakiona inaendana na mifumo yao, huwa wana gambo. Yani huwa kama vile wanacheza kamari kwamba tumchukue huyu, wakivutiwa na mifumo ya uchezaji. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ndani ya kipindi kifupi, wakati Yanga ikitoa ubingwa mara 4 mfululizo katika ligi kuu Tanzania bara, mpaka sasa wakiwa ndio mabingwa watetezi 21 22, 22 23, 23 24, 24 25. Makocha waliopita kwa mfano, tunazungumzia Nasreddine Nabi, tunazungumzia Miguel Gamondi, tunazungumzia Ramovic, tunazungumzia Hamdi Miloud ambaye yeye ndo aliongoza mpaka msimu uliomalizika. Lakini tukitoka Yanga hata Simba, Fadlu Davids na makocha wengine kina Pablo, wote kwa ujumla kina Venja Brock, ukifuatilia wasifu wao kabla ya kutoka katika timu hizi, na hapa kwa sababu swali lako ni kuhusu Yanga, hawakuwa na rekodi za kutisha huko walikotoka kuhusu mataji, bali walipopita hapa nchini ndani ya Yanga, ndani ya Simba, narudia tena swali lako ni kuhusu Yanga, ndiko ambako waliongeza thamani zao. Hata huyu Romain Folz unajua ameongeza wasifu wake katika ufanisi, na nitakutajia tukianza na Nasreddine Nabi. Nabi ametua Yanga akiwa ametoka kutimuliwa katika klabu ya El Merreikh ya Sudan. Kama unakumbuka vizuri, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika walikuwa kundi moja na wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi ya kwanza kule Sudani iliisha kwa bila bila. Ilitosha kabisa kumfuta kazi Nabi ambaye hakuwa na matokeo mazuri hapo kabla. Mechi hiyo ikawa ndo bye bye yake. Kwenye mechi ya marudiano da, wakati El Merreikh wanafungwa na Simba mabao 3-0, Nabi alikuwa tayari ameshafutwa kazi. Lakini Nabi huyo alipotoa Yanga alikuwa tangu msimu wa 2013-14 mimi nimefuatilia, hakuwa amewahi kutoa taji lolote la ligi kuu wala mataji haya makubwa. Yanga wakamchukua wakiamini katika mfumo wake wa kucheza, akipanga kikosi baada ya golikipa ni 4-2-3-1, anamiliki zaidi mpira. Wakaona wakimpatia rasilimali watu sahihi, wachezaji sahihi wa kuweza kutekeleza mipango kazi yake, watafika mbali. Ndicho alichokifanya Yanga, wakampa Nabi nafasi. Alichokifanya tunafahamu, katoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unbeaten, akatoa kombe la shirikisho la benki CRDB, akafikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Lakini naye kwanza kiurahisi, ilibidi kuna wakati aliitisha mkutano na waandishi wa habari akaomba wala wape miezi mitatu tu ajenge timu. Yanga ikawa inamiliki zaidi mpira, Yanga inafanya vizuri. Lakini alipokuja Miguel Gamondi, Gamondi naye ametua Yanga akitoa kijiti cha Nabi, Nabi ambaye alishapanda viwango, akatwaliwa na FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Anatua Gamondi akiwa yeye ametua barani Afrika tangu mwaka 2000, ni Mwargentina huyu. Hakuwa ametoa taji lolote kubwa isipokuwa ubingwa wa ligi kuu Afrika Kusini msimu wa 2005-2006, tena akiwa yeye sio peke yake, yupo na Nel Tove, wakiwa ni makocha wa muda, makeateka waliopewa iongoze Mamelodi mpaka mwisho wa msimu baada ya kocha mkuu Kopa kutimuliwa. Yeye na Nel Tove wakaisaidia Mamelodi katoa ubingwa wa ligi kuu Afrika Kusini PSL 2005-2006 wakiwa makeateka, si ndio? Ukiondoa msimu huo, Gamondi hakuwa ametoa taji lolote unaolijua wewe, ingawa amepita timu nyingi zikiwamo zile za kule ukanda wa kaskazini mwa Afrika UNAF, ikiwamo Wydad Casablanca. Yanga akamchukua akiwa hana rekodi yoyote ya kutisha mataji, ukiondoa hiyo ninayokupa simulizi yake 2005 2006. Lakini Gamondi akiwa Yanga, ubora wake umeongezeka, thamani yake imepanda kwa sababu ya uungaji mkono anaopata kutoka kwa viongozi wa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, lakini pia support kutoka kwa mashabiki wao, usajili sahihi wenye wachezaji wengi wenye ubora wa hali ya juu uwanjani kumrahisishia kutekeleza mipango kazi yake. Mfumo kama wa Nabi wa 4-2-3-1, Yanga ikawa inamiliki zaidi mpira. Yanga ikatoa tena ubingwa ligi kuu Tanzania bara, ikatoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ikafika robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio hapo tu, akaja Sead Ramovic. Sead Ramovic ametoka TS Galaxy Afrika Kusini, hana rekodi za kutoa mataji, Mjerumani huyu mwenye asili ya Serbia. Lakini ndani ya Yanga, ndani ya muda mfupi, mechi 6 alishinda zote, kafunga mabao 22, karuhusu mabao 2. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB alicheza mechi moja kashinda. Kwenye ligi ya mabingwa akaishia nafasi ya 3 kwenye kundi A, ambako tunaweza kusema Yanga walichemsha. Mechi 6 kashinda 2, sare 2, kafungwa 2, kafunga mabao 5, karuhusu mabao 6. Sasa ukiangalia vizuri Babu Ali na watazamaji wako, kati ya makocha hao wa karibuni waliotua Yanga ambaye walau alikuwa na rekodi nzuri kuhusu mataji ni Hamdi Miloud, ambaye hata hivyo taji lenyewe ilikuwa msimu wa 2015 2016 alipotoa taji la ligi kuu ya Algeria akiwa na USM Alger, lakini katika msimu huo pia alifika mpaka fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwingine labda Abdelhak Benchikha alitua Simba akiwa na rekodi ya kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini vile vile akiwa ametoa kombe lile la CAF Super Cup kama unakumbuka vizuri. Lakini alitoa taji la kombe la shirikisho akiwa na USM Alger. Lakini wengine hawa hawana rekodi ya kutisha kwenye mataji wakati wakitua nchini, hususan katika klabu za Yanga na Simba, na kwa mahususi Yanga ambako ndiko ulikoniuliza. Sasa kwa sababu hiyo ni matarajio yangu kwamba hili la kwamba Joao Paulo Mota Maria hana mataji kama unataka kueleza ya kutisha, haiwezi kawa sababu kwa Yanga kutofikiria kumchukua endapo anaridhika na sifa nyingine ikiwamo namna anavo approach, anavoziendea mechi, anavofundisha timu yake, jinsi ya kuiunganisha timu yake. Inaweza kawa kishawishi, sio mataji peke yake. Na nimetaja hivyo kwa sababu hata Venja Brock nimekutajia mfano, Simba ndio ilikuwa ndio klabu ya kwanza kubwa yeye kuifundisha katika maisha yake, kwa sababu hapo kabla klabu aliwahi kuifundisha ya hadhi ya juu ilikuwa ni ya daraja la 4 inashiriki Gama Ethnic ligi kuu ya Ugiriki. Nimesema klabu, sikusema timu, kwa sababu timu ashakuwa msaidizi katika timu ya taifa ya Cameroon, ashakuwa kocha wa timu ya taifa ya Zambia ambako alimtimua ndani ya kipindi hakijafika hata mwaka mmoja. Simba wakamchukua akafanya makubwa sana ndani ya Simba, matokeo yake akapata ulaji zaidi. Ni mifano tu ya namna ambavyo makocha wanafika, hawana rekodi za kutisha, lakini kupitia hapa nchini Yanga ikiwamo wanapata viwango vya juu. Hata Fadlu Davids ametua Simba akiwa katika rekodi zake kama kocha mkuu, pale anapokuwa kama caretaker au kocha mkuu, sio msaidizi, alikuwa ameongoza mechi 96 timu mbalimbali. Aliongoza Maritzburg, aliongoza katika msimu ambao iliteremka daraja. Kwa ujumla, Fadlu Davids kabla ya kutua Simba alikuwa ameongoza mechi 96, alishinda 32, sare 32, kapigwa mechi 32. Simba akasema no problem, wakamchukua, kafanya vizuri, kaifikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Leo hii Fadlu Davids yupo Raja Casablanca ya Morocco. Kwa hiyo nimejaribu kueleza kwa kirefu kuhusu rekodi za mataji kwa makocha kwa hivi karibuni Yanga, lakini hata watani zao wa jadi Simba huko hawajikiti sana, wanaangalia kile ambacho kocha anaweza kukitekeleza, kwa sababu ndio kwao la msingi zaidi. Akiwa anatoa na mataji inakuwa bora zaidi, lakini wao sidhani kama hilo linaweza kawa kikwazo, sababu hata Romain Folz ametua Yanga, alikuwa ameongoza mechi 42, kashinda mechi 8 tu, katoa sare mechi 20, kapigwa mechi 14. Yanga bado akamchukua, hana rekodi ya mataji. Bahati mbaya sana kwake yeye kaprove tofauti ndani ya Yanga, lakini hapo hapo ndani ya Yanga muda mfupi kaboresha kiwango chake, kwa sababu rekodi zilikuwa zinaonyesha akiwa kama kocha mkuu kashinda mechi 8 tu kwenye mechi rasmi, lakini ndani ya Yanga ameshinda mechi 4 kwenye mechi rasmi, maana mechi 6 kashinda 4, alafu sare 1, kapigwa 1 ile na Silver Strikers. Maana yake mechi alizoshinda akiwa Yanga rasmi zimefika nusu ya mechi zote alizowahi kushinda hapo kabla, maana alikuwa ameshinda mechi 8.
Sasa hivi rekodi yake ana mechi 48, kashinda 12, 4 zimetoka Yanga katika zile mechi rasmi. Kwa hiyo swala la rekodi kuwa na mataji alikotoka linaweza lisiwe kigezo sana kwa timu zetu na hasa Yanga na Simba katika miaka ya karibuni, bali wanaangalia kile ambacho anaweza kukitekeleza uwanjani akitumia wachezaji bora waliopo ndani ya Yanga. Tunazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua, unazungumzia Mudathir Abbas, Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize Walid, wachezaji wa kiwango cha juu sana, Celestine Ecua, Lassine Kouma, Djigui Diarra. Naamini hiyo inaweza isiwe sababu sana kwao katika kuona namna gani wampe nafasi ama wasimpe nafasi, maana imebaki tu tetesi, haijaelezwa rasmi na Yanga kwamba wanamchukua huyu Joao Paulo Mota Maria, na wala hakuna taarifa kutoka kwa Al Ittihad, klabu anayofundisha kule Falme za Kiarabu, kwamba kocha wao huyu aenda kujiunga na Yanga, na wala yeye Joao Paulo Mota Maria hajasikika akisema kwamba anakwenda kujiunga na Yanga.
Sasa nikushukuru sana mzee wa data Ramadhan MBWADUKE.
Shukran jazilan.
Yes, huyo ni mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Nimezungumza naye, nimemuuliza kuhusu jina ambalo linahusishwa la kocha anaitwa Joao Paul Mota Maria, vile ambavyo kitua Young Africans ni kipi ambacho anaweza kuisaidia, lakini ni kocha wa aina gani? Ameweza kufafanua vizuri kabisa. Bila shaka umeweza kuelewa vizuri. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update za soka. Mimi naitwa Babu Ali na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita, Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.